Amekonda, yeah. Amekonda. Amekonda, yeah. Amekonda. Amekonda, yeah. Amekonda. Yeah. Amekonda. Yeah. Amekonda. Yeah. Amekonda, yeah.
Shangazi, Mimi hapa nimekuja hapa na ujio mkubwa na taarifa kubwa sana juu yako.
Be. Sawa mwanangu.
Shangazi, nimepata mchumba. Na huyu unayemuona hapa ndio mchumba mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja kutambulisha shangazi yangu ili nijue kitu gani kinachoendelea.
Ujue kinachoendelea au ndo si tupate furaha zaidi na zaidi? Eh?
Maana naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa tu.
Nini unachoogopa labda?
Kwa baba alivyokuwa mkali. Ukisikia taarifa hizi sijui itakuwaje.
Hapana. Baba yako ni mkali sikatai, lakini kama itakuwa kwamba labda mnafanya mambo ya ajabu ajabu, hamkufuata sheria, kweli anaweza akawa mkali na mzazi yeyote yule, sio baba yako tu peke yake. Ehe, lakini kama mnafuata sheria, mzazi yeyote yule anafurahia swala kama hilo.
Sasa baada ya hapa shangazi inakuwaje? Naenda yeye mwenyewe nyumbani au Eh.
Hapana. Yeye huyu mchumba wako ina maana kwamba atafute mshenga, aandike barua. Ikishaandikwa barua, yule mshenga ndo anaileta barua nyumbani. Ehe.
Umesikia?
Nimesikia.
Unafanyaje?
Natafuta mshenga. Andika barua. Barua nitamkabidhi mshenga wangu. Ataenda hadi mpaka nyumbani kwenu. Ataenda kuwakabidhi wazazi wako.
Ni lini? Kesho?
Itachukua ndani ya siku 4.
Wewe una haraka wewe.
Mwache, mwache, mwache bwana.
Shangazi, nimeuliza.
Ndiyo, lakini kila kitu na mipangilio, sio kukurupuka.
Basi.
Eh.
Lini?
Kuanzia leo. Kesho ni siku ya pili. Kesho kutwa ni siku ya mwisho, naweza nikaiita mimi vile. Maana siku ya 4 ndo barua yenyewe ndo inaenda.
Karibu nyumbani.
Asante. Nashukuru.
Ila kuna kitu kimoja nataka nikufahamishe. Maana baadhi ya vijana sasa hivi huwa wanakasumba. Sisemi kama umo kwenye kundi. Akishaleta barua tu na akapokelewa, basi anajua mimi nimeshaoa.
Yaani ondoa wasiwasi kabisa shangazi. Yaani mimi sipo kwenye kundi la watu kama wale ambao unaowahisi wewe.
Sasa. Na kwa hilo hamna neno.
Bwana wewe, mimi nimekuita.
Ndio.
Leo ndo siku ya kupokea majibu ya barua yako.
Nashukuru sana.
Lakini bwana, mna mambo ya kizamani sana nyinyi. Yaani kwenye barua unaweka 10,000, sasa 10,000 inasaidia nini?
Sasa mtu atajichinja mwenyewe.
Ndio ajichinje mwenyewe, lakini mnaweka wekeni laki, 50,000 namna hii. Sasa 10,000 watu wakija watu watatu tu hata kupeana nauli watu mnashindwa bwana.
Lazima watu tunafanya hivi. Sisi hatujajua kwa kweli, sisi tunasema kama mtatupokea sisi tunashukuru.
Ndio hivyo.
Na tunaweza kuleta hela zaidi ya hiyo 10,000.
Sasa bwana
Hii 100,000 tutaileta tu.
Majibu.
Asante sana.
Barua ya posa ndio. Majibu yako yote yako kila kitu.
Yako humu.
Umesikia bwana? Yaani yote yako humo ndani kila kitu, lakini jambo moja bwana, angalizo.
Ndio. Ndio.
Sisi bwana hatutaki kuchelewesha mambo.
Sisi hatuwezi kuchelewesha. Yaani inawezekana ikalala leo kesho tukafika.
Basi sawa.
Haina shida.
Msichelewe maana kaeni kikao huko mpange tujue tunafanyaje.
Haina shida.
Amekonda, yeah. Amekonda.
Mwanangu. Naona wewe unaona kuna mambo yanaendelea hapa. Japo hujaambiwa lakini naona wewe mwenyewe unayaona.
Maana mimi naona kila saa wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Hamna shangaa unishirikishi kama kidume wa ndani yale unishirikishi.
Umesikia bwana? Wewe utashirikishwa pale panapohusu.
Unasema?
Bado hayajafikia ya kushirikishwa wewe. Yaani hiyo sawa sawa na nini ujue? Kulikuwa na mkutano. Mkutano ule walikuwa wanyama wenye mapembe ndio wanakutana pale. Sasa kwa ufukunyuku wake sungura, kwa sababu alikuwa anataka naye asikie wale wataongea nini.
Bwana.
Akaenda akachukua gundi, akajibandika pembe.
Acha.
Bahati mbaya sasa. Mkutano unafanyika juani.
Usiniambie bwana.
Gundi likayayuka, pembe zikaanguka, sungura akagundulika.
Bwana, ndio hivyo bwana mzee wangu, ninachokubali hicho tu. Tukikaga basi mambo matamu matamu kama ndio unaniletea. Bwana wewe acha bwana.
Sasa mimi ninachokuambia mwanangu ni kwamba kati ya wale watu unaona kuja kuna mshenga mle kati yao.
Dada yako anatakiwa kuolewa.
Anaolewa na nani?
Mwanaume.
Kwa mimi nimekwambia mwanamke. Nakuuliza anaolewa na nani?
Mwanamume ndo anayemuoa.
Na mwanaume mwenyewe katoka wapi?
Sasa hilo ndo si hatujui. Lakini kikubwa ambacho sisi tunatakiwa kukifanya, hatuna budi kumuuliza binti, je, huyu bwana umempenda? Umekubali kuolewa naye? Hicho ndio kikubwa.
Labda nikuulize. Binti yako mwenyewe umeshawahi kuongea ongea naye kidogo?
Sasa hilo ni jukumu langu. Hilo ni jukumu langu. Mimi mwenyewe nitakaa naye binti yangu, nitaongea naye, nitajua. Mimi la kwangu ni wewe kuongea na wewe. Nikwambie jambo moja tu. Dada yako ndio hivyo anataka kuolewa, muda umeshakaribia.
Naona.
Lakini je, wewe nawe utaoa lini?
Hapa mimi ndo issue mzee.
Kivipi sasa?
Hapa? Hapa mimi bwana kuoa bwana, kila nikiangalia issue.
Kwa vipi?
Kwa sababu wanawake wenyewe bwana vimbunga. Vimbunga yani kama cha kiangazi cha masika. Unamuona bwana Juma pale, bondeni pale. Mwanamke wake yule, yani kipindi cha masika wanaachana. Cha kiangazi kwenye kuvuna vuna hapa kijijini wanarudiana. Bwana sitaki mambo kama yaje kunikuta hata siku moja.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi unataka kuniambia unavyofikiria nyoka wote wana sumu, wanang'ata na wanagonga, unafikiria hivyo?
Nyoka lazima wawe na sumu na ndio maana wanaitwa nyoka mzee.
Basi kuna nyoka wengine hawana sumu wala kugonga wagongi wala kung'ata wang'ata. Wapo.
Hapa naona kama chatu. Waga nasikia na meza tu.
Yaani maana yangu nakwambia hivi, kati ya wale wanawake wabaya na wazuri wamo mle mle. Kwa hiyo inaweza ikawa wewe ndio umemchagua mwanamke mzuri ukamuoa ukakaa naye. Lakini pia wale wanawake wabaya hubadilishwa na wale waume zao. Yaani wale waume zao kuna mambo wanayofanya na kwa mabaya, basi unamkuta mwanamke naye anabadilika. Sijui umeelewa vizuri.
Hapa mimi nimekuelewa. Hapa bwana sasa mimi nimeona hilo mzee wangu limepita. Mimi bwana labda tusubirie, nimeona kwa sababu kipindi kimesha elekea mwisho mwisho. Mimi naona labda mwakani. Si unakumbuka shamba la bondeni lile? Nilime kunde zile za kutambaa, kunde miti. Kivuna huku kivuna huku kileta natia ndani. Naleta mtoto mbichi.
Sawa sawa.
Mzuri mpaka kijiji chenyewe ameshangaa. Ila sitaki sasa kubeba vimbunga.
Hiyo ahadi umenipa.
Sio ahadi.
Umenipa ahadi. Hivyo unapewa mwakani ulivyosema. Wala sio mbali hapo. Waswahili wanasema usiku wa deni haukawi kukucha.
Mimi nimekuja lakini na jambo linanikwaza rohoni. Kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Ni kwa nini mnanitenga lakini wewe na mkewe?
Samahani kidogo. Hilo neno ukilisema kwamba wewe na mkeo kama kidogo linatoka kasi, kwa sababu kama vile nawe unajitoa kwenye familia, kwa sababu mimi nilifikiri ingekuwa rahisi sana ungesema hivi, kaka, mbona unanitenga wewe na wifi katika maamuzi haya ya swala la Tuma?
Wifi ni mkeo, awe mkeo ni mkeo vile vile kama nilivyolitaja, ndio linamaanisha hivyo hivyo. Umenielewa vizuri? Mimi kilichonileta ni kuhusu swala la shughuli ya Tuma.
Sawa sawa.
Kwa nini unanitenga kwenye familia kama vile mimi sio ndugu yako? Mimi ni damu yako kaka.
Mahali ya Tuma?
Ndiyo.
Kwani mahali ya Tuma ishaletwa?
Nikuulize wewe.
Sasa wewe alikwambia mahali ya Tuma imepokelewa nani?
Wewe umeambiwa duniani kuna siri?
Mshenga katoka leo hii hii hapa. Kikao ndo hichi hichi. Yaani hapa chini pangekuwa panasema pangesema. Mshenga katoka hapa. Ya hiyo mahali imeletwa lini mpaka sisi tumepokea?
Sio kweli. Mahali ya Tuma yashaletwa na mshapokea. Hivi kweli kaka kunitenga mimi kama vile sio dada yako?
Yaani nasemaje? Sasa nimepokea lini mahali? Wewe nikwambie, dada yangu, wewe kimvuli chako mwenyewe unakiogopa.
Mimi?
Ndio. Kwa sababu mimi taarifa nilizozipata, Tuma kabla hajamueleza mtu yote kuhusu hili swala, alikuja kwako na mchumba wake. Sasa hilo ndo linalokuogopesha hilo.
Tuma alikuja nyumbani kwangu. Na mimi huyu huyu ndo niliyenyanyua miguu yangu nikaja hapa kumwambia wifi. Leo hii inakuwaje swala linalohusiana na mahali mnitenge?
Wewe huyo alokuambia huyo. Ama kweli dunia kunaombea. Huyo aliyokuambia, mwambie atengeneze vizuri taarifa zake. Labda alikuwa anataka kuambia mshenga kaondoka leo, akasahau kukwambia mahali imepokelewa.
Kwa sababu
Maana alivyomwona mshenga kaja hapa, kajua ndo anapokea mahali. Waambea wengi. Ai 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 ai.
Mama, we mama, yeah. We mama, yeah.
Mke wangu. Unajua watu tukiongea maneno tusikilizane. Hebu acha kwanza kusuka ukili. Huwezi kusuka ukili kunaongea bwana.
Mume wangu, masikio yana kazi yake, mikono ina kazi yake. Sasa hapa mkisema jamani mimi sinasikia.
Hebu acha kwanza. Mnaona mimi sina akili, mnanicheka sio? Mnanigeuza mimi kama bwege sio? Nakuulizeni.
Hamna. Hamna mume wangu na.
Hebu acha basi.
Kaka, mbona unakuwa mkali kiasi hicho?
Haya.
Hebu acha umridhishe mumeo na wewe.
Nakusikia.
Mwiteni mwanenu tumuulize. Sikorofishane, buli mwite mwanao. Mimi simenicheka mimi naona bwege lakini mwite mwanao.
Tuma. Tuma. Abe. Njoo mwanangu.
Niache basi.
Njoo kae hapa mwanangu. Atachoka jamani.
Mwacha kae. Mwacha pale. Si tumekuita hapa mama, kuna taarifa zimekuja. Kuna barua imeletwa hapa ya posa. Bwana mmoja amekuposa anaitwa Kabado. Unamjua?
Namjua.
Unamjua eh? Umekubali kuolewa naye?
Ndiyo, nimekubali.
Umekubali kuolewa?
Nimekubali baba.
Umekubali kuolewa naye?
Nimekubali.
Ah, nenda.
Sasa mali yake
atajua kutaja mali. Nenda bwana. Nenda.
Watoto nao wana haki zao jamani. Eh?
Unasema watoto wana haki. Atakwenda kutaja 2000 huyu alafu inakuwaje? Mahali 2000.
Nilikuwa sijajua nia yako. Mbona tamaa?
Sasa kaka, 2000 sio hela.
Afya yake.
Na hivi mtoto wenyewe mmoja wa kike unafidia.
Tunaanza kupanga hapa hii shughuli. Tunafanyaje tunaanza na nini?
Mimi mali yangu 200,000.
Mkaja huo?
Mkaja wa mama.
Punguza.
Kupunguza sipunguzi.
Mke wangu punguza.
Sikiliza mume wangu. Nimepata shida sana kumlea. Sio vile ninakwambia haya umtoe nje. Mume wangu mtoto ana joto tunasaidiana.
Sikatai mke wangu, hayo kweli yametokea, lakini nakuomba upunguze.
Natoa 20.
Toa hiyo 150,000. Fanya hiyo 150,000 mke wangu.
Haya.
Na shangazi mtu.
Mimi sitaki kuweka mlolongo mrefu tukaanza kuvutana hapa. Mimi nataka 100,000.
Jamani, mimi mnanishangaza. Na shangazi naye anataja hela yake.
Yumo.
Mimi sijawahi kusikia hata siku moja.
Kwani shangazi hana haki?
Sijawahi kusikia. Mimi ninachojua baba mtu ndo nani anataja hiyo. Na shangazi naye anataja fungu lake.
Nasemaje wewe utaona? Wewe umesema shilingi ngapi?
Makubwa.
100,000 kaka.
Punguza.
Sasa 100,000 mimi napunguza, nikipunguza itabakia kiasi gani?
Punguza bwana.
Haya, natoa 30. 70.
Toa hiyo 50.
Sasa kaka 50 jamani, 50 nani hela?
Tufanye hesabu inayokamilika.
Haya. Huyu ana 50, mimi na 150,000,
200,000. 200,000. Haya, na yeye mwenyewe tumpe 200,000. Jumla
400,000.
Haya. Kuna mbuzi wawili. Ng'ombe wawili. Kwa hiyo jumla kama itakuwa 750,000.
Bado bibi na babu hata kama wamekufa.
Bibi na babu watapata kwenye hii mbuzi na nani na ng'ombe tutatoa humo.
Na wewe una yako.
Aka.
Kaka. Mjomba naye ana umuhimu jue.
Huyu atajuana na ndugu zake. Huyu atajuana na ndugu zake. Na wewe utajuana na ndugu zako.
Mimi nika hivi.
Mimi hata sigawi na mtu 50 hiyo, mimi nagawa nini?
Ilishakuisha hilo basi, tumeelewana.
Haya. Tunafanyaje siku ya sherehe hapa?
Sherehe ya mwanangu. Nataka Lumumba. Nataka watu wale washibe mpaka waache au wabebe.
Wacha kujimwaya mwaya.
Tena nataka kuwe na amani na utulivu.
Sasa.
Haya, Lumumba gharama yake shilingi ngapi?
Lumumba ni 150,000 au sijui kitu kama 150,000, lakini tutajaribu kuongea nao.
Haya, wewe unatoa shilingi ngapi?
Mimi nitatoa shilingi 50,000.
Na wewe shangazi mtu?
Sasa kaka 50,000 mimi natoa nini ukiangalia hapo?
He? Hapo lazima uchangie hivi. Kama sio
ile yenyewe kidogo hivyo.
Hiyo hiyo.
Lumumba tu hiyo ndio.
Lumumba hiyo ndio leo. Ha? Sasa kuna sherehe tena?
Nani anatoa hela?
Hili mao mao watanielewaje mimi sicheze Lumumba? Tusicheze ngoma za kwetu.
Nani anatoa hela?
Mimi natoa 50,000 na nani na dada yako atoe. Wewe unatoa ngapi?
Nani?
Wewe.
Mimi kuna hela nimepata kwenye mahali hapa.
Kwa hiyo wewe huchangii?
Sikupata na wala sitoi.
Jamani, habari ya tangu siku ile?
Nzuri, habari ya kwako?
Safi, habari za hapa tena?
Salama.
Nzuri.
Marhaba. Jamani, kazi mlionituma kwa mzee Muhogo Mchungu, majibu yake ni haya. Kwanza kafurahi sana kuolewa kwa binti yake. Anasemaje? Mahali yake 300,000. Mkaja 150,000. Mbuzi wawili.
Ndio.
Mgololo wa bibi na babu manake mmoja. Thamani ya hela hii yote ni 700,000. Kwa hiyo nawakilisha kile mlichokuwa mmenituma.
Sasa
baba, kabla ya kuendelea, nilikuwa napenda mimi kuuliza. Barua imesharudi. Tayari kule tumekubaliwa. Kwa hiyo hiyo nani hela hiyo 700,000 mnayo mama?
Tunayo.
Hayo sio mambo yako.
Basi hamna shida.
Ni mambo yetu na mama yako.
Hamna shida.
Tutauza gunia za mpunga.
Tutajua unaoaje.
Tutatoa tu. Kwani pesa ndio nini bwana?
Tutajua mahali hiyo inayotajwa inatokaje. Mikaja, migololo ile, mbuzi wale, tunajua sisi. Kwanza ni wakulima na wafugaji.
Ndio, hata hilo nalifahamu.
Unachokiuliza kiko ndani ya uwezo wetu.
Na kuuliza lazima.
Wewe umepata mchumba, basi kaa kimya tukutengenezee familia.
Kuuliza lazima baba.
Ndugu Mshenga.
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa kunipokea Muhogo Mchungu kuwa sanzi yangu.
Tena kwa roho safi.
Na mke wake Bi Star. Watoto wanatuunganisha ndugu. Sasa mimi nasema hivi, tamko la barua hiyo kama lilivyoandikwa, kiasi kinachohitajika, naona mke wangu, naomba nitamke mbele yako.
Tamka.
Maana sisi ndio tunaotakiwa kutoa mali huyu apate familia.
Sawa.
Tuko tayari.
Nimeahidi kule ndani ya siku 2 ya 3 tutakuwa tumeenda tena kutoa kila kitu ambacho tulikuwa tumeambiwa.
Ndio. Sawa.
Sasa sijui mko tayari.
Na kwa kweli hilo natakiwa mzungumzie baba.
Kaa kimya kwanza wewe.
Lazima nikukumbushe baba, mama.
Mke wangu. Unasikia mshenga alivyosema?
Nimemsikia vizuri tu.
Ni baada ya siku ngapi?
Siku 2.
Majibu yamesha?
Yamesharudi.
Ndio. Mimi naona liko vizuri.
Sawa.
Lini?
Na hiyo familia ni nzuri.
Sawa.
Familia ya Muhogo Mchungu kama huijui vizuri mimi nikufafanulie.
Sawa, nifafanulie mume wangu.
Kijana kapata bahati. Familia ina maadili.
Tuma mwanangu.
Abe mama.
Ukisikia ukubwa ndo huo. Na ukisikia mtoto anamheshimu mzazi wake ni kama hivi ulivyofanya.
Sawa? Kwa hiyo naomba sana ukatuchungie heshima yetu. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Maana babako sikakuuliza pale, unamjua, unampenda, eh?
Kaniuliza.
Basi naomba ukazingatia haya. Si unaona mimi ninavyokaa na babako, tunakaa vizuri tu. Vitu vya kugombana nini, vitu vya kawaida sana. Sio umepigwa kibao au umejibu jeuri mwenyewe kusudi ujivunie kuleta mashtaka hapa. Sitaki kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa, siwezi kukuaibisha kabisa.
Tashukuru mwanangu, nakuja hapa uje kwa ruhusa ya mumeo. Sawa?
Sawa.
Aidha apige simu au aandike barua kabisa. Umenisikia vizuri?
Nimekusikia mama. Mama, hata kama kuja kidogo tu labda nakuja tu haraka haraka.
Hata kama unakuja mara moja, uje kwa ushahidi. Si unanielewa vizuri? Na sio hapa, popote unapotoka, unapotaka kutoka mumeo katoka, msubiri mumeo arudi akupe ruhusa au mje wote. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Ehe. Raha ya mtu kuolewa ukae kwa mume. So unanusa chumba tu unarudi. Usinitie aibu hapa kijijini.
Siwezi kutia aibu mamangu.
Una lolote?
Lolote sina, nimeyashika tu yale yote ulioniambia kwamba siruhusi kutoka bila ruhusa. Hata kama anakuja tu mara moja lazima niombe ruhusa ndio nije.
Umenielewa kwa hiyo?
Nimekuelewa.
Jitahidi mwanangu, mwanangu wewe mzuri bwana.
Kama mamake.
Jitahidi mwanangu mzuri, na ukiendelea kukaa vizuri kwa mumeo uzuri wako utazidi kuongezeka.
Dada vipi?
Safi tu pacha, niambie.
Ah, salama, uko poa?
Mimi mzima, sijui unaenda wapi maana upo hai hai yani.
Mizunguko mingi dada. Sasa na jambo mwili moja nataka nikwambie. Dada, unajua unaolewa?
Kweli kakaangu naolewa.
Yeah, alafu kumbuka katika familia yetu upo wewe
peke yangu msichana, nakwambia nyinyi midume mitatu.
Sasa nenda huko ukaache kutulia. Ukafanya nini? Ukatulie.
Naenda kutulia kweli.
Hakikisha ukatulie.
Na umezidi. Katulie katulie, nimeshakwambia naenda kutulia, umenikazania katulie. Inamaanisha sijakusikia mara tatu yote hiyo.
Kwa nini unachukulia hasira?
Sio hasira. Nimeshaniambia mara ya kwanza katulie, nimekuelewa. Sasa unavyonisisitiza yani kana kwamba mimi mwana mimi yani muuni yani sitoenda kutulia au ni vipi?
Hilo ndo la msingi dada. Unamjua Bi Mlashi alivyo?
Namjua mama. Wewe.
Sasa kafanye mambo huko.
Siwezi.
Utacheka ulale.
Siwezi kumwaibisha kabisa.
Ndo nakwambia hivyo. Ukichukia swala sasa dada, mimi nawahi.
Haya, mpirani hapa.
Kumbe umetambua hilo.
Hey,
Asante dada.
Sasa unataka mimi nikujibu nini? Wewe hebu mjibu mwenzako. Naona anakuja kiasala sala tu hapa.
Swali la wote.
Swali la wote, swali gani?
Kwa hata wewe unaweza kujibu.
Kwa hiyo madogo siku hizi mmekuwa majeuri. Sio mmekuwa siku hizi mnakuwa majeuri.
Sio majeuri. Kwani swali si la wote?
Sasa nyinyi mnataka mimi niwajibu nini? Nyinyi hapa mnataka mimi niwajibu nini?
Sasa si ndio swali la wote au?
Labda mimi cha kuwajibu ni kitu kimoja tu wadogo zangu, wewe na wewe, ama sio bwana? Kuwajibu kwangu siku ya zawadi bwana, mimi nitaokota tu embe zangu sado moja, basi nampelekea dada pale mbele kwa bashasha na upendo kabisa, namtunza dada yangu. Kijijini hapa embe kibao saizi.
Mtu kwenye sherehe unatunza embe kweli?
Sasa kama zawadi sina nijilazimishe kama vishankupe hapa kijijini kwenda kutunza kanga, mimi nina uwezo bwana.
Inapaswa tutulie. Tuna dada yetu huyu mmoja. Sasa ukipani kunamaanisha nini?
Labda mimi sikilizeni niwaambie jambo moja. Mmenipata vizuri wadogo zangu. Mimi bwana, kwanza moyo wangu unaniuma, unafadhaika kidogo kwa sababu sherehe yenyewe kidogo dogo nini. Kawaida mapacha. Tumeshaenda sherehe nyingi za mapacha, wewe unajua. Hata wewe mwenyewe nahisi unajua. Akiolewa mwingine na mwingine lazima aolewe, ndio sherehe inakuwa kubwa.
Unamaanisha nini sasa?
Ninachomaanisha ndio hivyo, kuolewa.
Kwa hiyo mimi nikaolewe?
Wewe unaamua Kwani utashindwa kuolewa?
Mimi nikaolewe nakwambia. Mimi nikaolewe?
Wewe utashindwa kuolewa?
Mimi wa kiume niolewe mimi? Mimi siwezi nikaolewa.
Wewe unaolewa.
Anaolewa mwanamke.
Wewe utaolewa.
Mimi siwezi nikaolewa.
Wewe utaolewa.
Luchu, unamwona kazi kulima na madharau kweli huyu? Mimi nitaolewaje?
Wewe mwenyewe unamjua jinsi alivyo huyu.
Mimi siwezi nikaolewa mimi mwanaume.
Basi poa, tembea zako basi.
Sio nitembee, ila nakwambia kweli, mimi siwezi nikaolewa.
Umeshakwambia sepa zako.
Achana naye.
Mimi kwanza sitaki hata kukaa na watu kikao chenye
Wewe unamjua huyu.
Nakwambia mimi siwezi nikaolewa.
Ndio, ondoka zako bwana wewe.
Nakwambia siwezi nikaolewa mimi.
Alafu sio muona dogo.
Sio mdogo, wewe unajua sio.
Alafu siku hizi hatuna. Alafu naona unaanza kunibadilikia.
Sio kubadilikia, mimi nakwambia ukweli, wewe sio.
Wewe unaanza kunibadilikia na kuuliza.
Unachofanya sio kaka.
Mimi ndio hivyo nilivyoambia, chochote ninachopata napeleka.
Sasa mdogo wako utamwambiaje aolewe?
Chochote ninachopata napeleka.
Mdogo wako wa kiume unamwambiaje aolewe? Alafu kuna uwezekano mkubwa siku ya sherehe ukaribu.
Bwana. Ulijuaje? Mimi lazima niharibu mjomba. Pale naharibu.
Nani akubali? Nani akubali wewe uharibu?
Lazima niharibu.
Nani akubali wewe uharibu?
Mkubali msikubali mimi naharibu.
Na kufungia ndani kwa kuhakikishia.
Wewe acha dharau wewe.
Natia kufuli, sherehe inaendelea.
Nani umfungie ndani?
Na kufungia ndani ndio.
Nani umfungie ndani?
Wewe.
Mimi unifungie ndani?
Na kufungia ndani wewe ndio.
Mimi unifungie ndani?
Ndio.
Wewe kama ukinifungia ndani labda mimi sio kazi kulima wewe.
Ah, sasa unachofanya sio.
Huwezi kunifungia ndani wewe.
Hata kama mkubwa lakini huwezi ukafanya hivyo. Mimi naniuma unajua.
Mimi ndo kila kitu nakwambia.
Ah.
Mimi ndo ndunda.
Hata kama ununda sio nunda unafanya hivyo.
Huwezi kunifungia ndani wewe.
Sikia nikwambie mimi nakufungia.
Kwanza na wewe sepa zako misha nichanganya.
Nasepa ndio.
Chochote ninachopata mimi napeleka. Nishakwambia sina zawadi kwenye sherehe.
Kwani tatizo nini jamani? Au mnataka kunitia pressure?
Mama sikiliza, mwanao kazi kulima mimi nimemshindwa. Sawa mama? Mwanao mrekebishe. Ipo hivi mama, nimemkuta kazi kulima na Luchu. Nikawapa taarifa kuhusu maandalizi ya zawadi ya dada. Hatimaye kazi kulima alichojibu kwamba mimi ningeolewa ndipo angeweza kutoa zawadi. Mama mimi wakuolewa?
Ungeolewa?
Mimi wakuolewa mama? Mimi wakuolewa mama nakuuliza, mama nijibu, mimi wakuolewa?
Yuko wapi?
Nimemwacha huko mama, hata sijaelewa kabaki wapi.
Kazi kulima?
Sielewi mimi.
Umemwambiaje wewe?
Sasa mbona bi mkubwa afu unaniita afu nakunidakia juu juu tu.
Wewe usinipangie masharti nakuuliza. Umemwambiaje huyu?
Sasa ndo kufika tu kabla.
Umemwambiaje huyu?
Kwani wewe kakwambiaje?
Usiniulize maswali.
Wewe umemwambia nini?
Umeulizwa, umeniambia nini mimi? Naomba mjibu mama yako hapa.
Mimi nilikuwa kule, labda ngoja nikupe.
Sitaki hata mwanzo. Umemwambiaje huyu?
Sasa utaki mwanzo na laya story uanzie mwanzo. Sasa una
Mimi sitaki stori zenu kwa sababu wewe kama unavunjiana heshima huko na unataka kunivunjia heshima na mimi utapaona pa uchungu hapa.
sasa sikiliza, wewe kunikaripiaje huku mimi sijui. Lakini ndio hivyo habari nishamueleza. Ndio akaniambiaje? Akasema wewe kama vipi nini nini, nikamwambia basi na la ya sherehe kwa mapacha, hata mwenyewe bi mkubwa unalijua, eh?
Nalijua nini?
Mapacha si ndio unajua sheria za mapacha?
Sheria zake nini? Maana wewe ndio unifundishe mimi.
Ndio nakueleza sasa.
Sheria zake nini?
Mimi ninavyojua kama akiolewa mwingine na mwingine aolewe.
Sheria zake nini? Alafu wewe jeuri sana wewe. Shenzi wewe.
Si umeona mwanao mama?
Asante baba. Asante sana. Mimi najua tu.
Unaleta maneno ya vijiweni mimi?
Mimi najua ndio unipendi kati ya watoto wako wapendi, mimi ndo namba moja.
Sikupendi kabisa wewe.
Wewe unipendi mimi.
Tumbo mchafu nilioutoa tumboni. Siutaki hata kuuona.
Poa basi nikanitupe kanigawa kwa majirani kama unaniona mimi sina maana.
Kajitupe mwenyewe, nataka nikutupe mimi.
Wapendi hao rangi zako sio umefanana nao weupe.
Shenzi wewe. Nenda hebu nitakukuta mimi. Shenzi wewe.
Mwenzangu ni pole. Mwenzako kamuwezesha mwanamke amekonda kama nini?
Kakonda, yani ule si tumemuona.
Au ana ugonjwa.
Hey! Kakonda. Yaani ule amekonda. Hii hela.
Na hela hiyo imempoteza hiyo.
Hela mbaya.
Maisha haya magumu kuwezesha mwanamke mwenye ukimwi.
Na yule mama kazoea.
Haya matatizo yule.
Yaani yule mama na matatizo.
Au vipi? Ana matatizo? Habari zenu? Safi.
Safi.
Jambo. Safi.
Salama.
Hali.
Karibu mwenzetu.
Karibu.
Hey! Kakonda. Yaani yule mama kwa hela usimtanie.
Kwa bala, usimpime.
Yaani hivyo hivyo mtoto namuua.
Usimpime.
Yaani kakonda yule mwanaume mwenyewe balaa.
Sababu mwanamke nakwambia kama kijiti cha kibiriti.
Yaani maisha.
Maisha magumu, ukiendekeza unamuua mtoto hivyo hivyo.
Maisha ukiyaendekeza unamuua mtoto hivyo hivyo mama.
Mara
Nimechoka rafiki yangu.
Yaani mimi ndo nimechoka ni yeye acha tu hapa.
Mwenzangu miguu mimi inaniuma. Mimi siku nyingine kule mimi siendi.
Yaani mimi nahisi ndo utapenda kwenda.
Kwa kuchoka kule kule pande na kwenda.
Ehe.
Kama mwenzangu hapa.
Oh.
Ah.
Niambie.
Fresh vipi?
Safi mzima.
Mzima uko poa?
Umetoka wapi?
Ah, nimetoka kwenye mishemishe zangu tu hizo.
Tumetoka hapo juu hapa.
Ah. Ah. Sasa vipi?
Sasa yule pale.
Ah, ulishamwambia.
Mwambie hebu nikuongee naye mwenyewe.
Ah, sister. Mambo vipi? Uko poa?
Sio sister, nilikuona kuanzia kule kipindi, yaani wewe mpo kabisa hivi eh? Niliwaona.
Blaza, unanifikiria nini hapa?
Mfikiri sijaona. Ehe, mlikuwa mnanongonezana nini?
Sio hivyo unavyodhani.
Mlikuwa mnanongonezana nini?
Alikuwa nasalimiana tu hapa.
Kusalimiana gani kwa kunongonezana?
Shemeji ni salamu.
Ah, wewe tulia.
Sasa
Oya, unataka uende wapi? Hapo sijapata jibu, unataka uende wapi? Wewe mimi unanijua vizuri eh? Nakwambia hata kupasua pasua mimi nakubalagazua kweli.
Blaza, usizani hivyo.
Nisidhani hivyo nini?
Wewe ulikuwa unaona naondoka sasa. Wewe basi muite.
Sisi tunasalimiana tu kweli.
Muite sasa, muite. Mimi nakwambia muite.
Tunasalimiana tu shemeji.
Tunasalimiana.
Wewe.
Shemeji muache shemeji sasa
Haya chini. Nakwambia sasa kwenda chini. Wewe si ndio unataka kumuita? Chini. Chini. Haya garagara. Nakwambia garagara nakupasua sasa hivi. Chini. Chini.
Wewe samawati.
Chini nakwambia garagara.
Simama. Wewe kinaendelea nini?
Wewe sasa Kuna nini?
Nini kinaendelea? Mbona langu unamweka chini?
Wewe Wewe.
Unamweka chini.
Wanauana huko wanauana.
Kidogo mimi nakupoteza unajua wewe. Mimi nakupoteza.
Kwa nini unanipigia mwanangu?
Mimi nakwambia nakupoteza wewe.
Mpoteza. Mchana kweli.
Nenda
Mchana kweli.
Nenda kama wewe. Kwa nini unampigia mwanangu?
Mimi wewe.
Nenda ka. Naomba nenda kama huyu mtoto
unakosa adabu kubwa.
Macho huko kazoea wewe. Macho. Umezoea wewe.
Atawaumiza nini?
Fikiri huyu mtoto kazoea. Huyu mtoto baba yake mzee Mwogo Mwekundu.
Babake nini mweleze mwanao?
Naomba kamuite mzee Mwogo Mchungu. Tufanye kesi. Nenda kamuite. Kamuite babake.
Nirudi huko.
Nenda kamuite babake.
Wapi?
Wewe Nenda.
Unanibishia.
Nenda. Atusumbue sisi.
Ndio nimekwambia hivyo. Vizuri njoo kwa. Nakwambia njoo. Mimi nakwambia njoo ni
wewe. Hebu.
Bora iwe hivyo.
Tatizo nini?
Nini wewe?
Mtoto
Jamani, kwani nini?
Nakuuliza wewe ni nini? Kitu gani? Nini?
Mzee wewe nisikilize kwanza.
Mama,
Mimi nakwambia huyu binti changamoto.
Kelele!
Nini?
Tatizo binti changamoto.
Changamoto ndio nini?
Ngoja tuanzie.
Hebu sema mwanangu.
Yaani mama, tumetoka huko tukotoka, nani huyu Samahati mdogo wangu alikuwa na rafiki yake. Huyu mtoto wenu huyo amewavamia anawapiga njiani. Sijui tatizo ni nini huyu kijana.
Wewe tatizo nini?
Mimi siwezi kupiga mtu Nakwambia
Yaani tulifika hapa mtoto kalegea kabisa.
Wewe yule binti nani wako?
Huyu mtoto
Mpenzi wangu.
Nini?
Mpenzi wangu.
Ulitoa kwa nani?
Umetoa barua kwa nani?
Wewe unasema simama na watu bila
Ulitoa hela kwa nani?
Mbona unaongea sana mpenzi wako
Ulimpa nani hela?
Ndio nini? Wewe una upenzi hapa, wewe una upenzi hapa.
Mzee, Mungu mchungu.
Wewe una upenzi hapa.
Baba unamuona huyu?
Maana mamake ameshakuja basi.
Sasa huyu mtoto wenu mkamuone huyu.
Tabia yako mbaya.
Mkamuone.
Unaniumiza. Mimi nakwambia baadaye utaisoma.
Nisome mimi.
Nenda huko.
Nisome mimi. Mimi ndio zaidi yako wewe sasa. Mama mimi nampasua mwanao, mimi nampasua yule.
Yaani mama,
Msipigane.
Anchezea kidogo. Anchezea
ngoja nimwambie na mimi mama, tunaomba sana. Tunaomba mwanao ajifunze kuheshimu wakubwa, mfunze mwanao tabia yake sio nzuri hapa kijijini.
Yaani alichokifanya leo hapa yani. Mimi mwenyewe mimi na mtoto nimemzaa mimi lakini mikula ngwala bara. Huyu mwenyewe Naomba tukae naye.
Naomba nisamehe.
Afu wewe samawati wewe, samawati wewe. Wewe samawati wewe. Wewe ngoja urudi nyumbani.
Sasa mnaanza kugombana yeye ndio nini kaka?
Yaani nyumbani
Basi kaka.
Nasema tunakaa naye.
Anatufezesha huyu baba. Mapenzi gani huyu barabarani hapa? Mapenzi ya kukaa barabarani.
Nyumbani.
Mapenzi ya kukaa barabarani. Mimi nakuchapa vibao wewe.
Basi.
Tutaenda kuongelea nyumbani, tutajua nini tufanye.
Ndio kaka. Naomba niulize.
Nakusikiliza.
Kuna mvulana anataka kumuoa binti. Nasikia ameathirika na ukimwi. Ni kweli hizi habari?
Mama, nachokuambia mimi kitu cha ukweli kabisa. Yaani yule kijana tunamjua sisi kule mtaani kwetu. Si yule kijana mwembamba hivi amekonda.
Ehe, huyo. Yaani mwaka huu maembe amezaa mwaka huu.
Sawa mzee.
Sawa baba.
Baba vipi hali?
Salama baba, unaendeleaje?
Karibu sana mzee.
Umeona huyu mzee wake huyu. Hii yote sababu ya pesa kumfundisha yule.
Ndio mshenga wewe. Yaani mimi mwenyewe namshangaa babangu sijui vipi. Yaani anakubali kumpotosha hivi hivi mtoto wa rafiki yake. Ana mwanaume mwenyewe ndugu yangu kama ngwandu amenyoka hivi.
Kumbe tunaongea wengine wako hapa hapa.
Samani sasa kunisakama. Sasa
Hamna bila kusakama basi.
Nikwambie kaka. Kaka Nikipita gari mzuri mimi mzuri mimi we. Sema. Nikipita pikipiki mzuri mimi mzuri mimi we. Kalia nikolele, kalia nikolele, kalia nikolele. Kalia nikolele, kalia nikolele, kalia nikolele. Kalia mashine. Nikipita Honda mzuri mimi mzuri mimi we. Sema. Nikipita Samahani. Tunachohitaji hapo pesa yetu kwanza. Pesa yetu mtumalizie.
Bibi subiri kwanza. Tulia. Bibi subiri.
Subiri basi.
Subiri kwanza.
Ngoja.
Subiri.
Hamjatumia ungwana jamani. Hamjatumia ungwana.
Unajua tumetoka wapi?
Sawa, lakini hamjatumia ungwana. Ni kumuita huyu mama harusi kukaa naye pembeni.
Tungeendelea hapa. Subiri. Unajua tumetoka wapi?
Jamani.
Bibi, tumetoka huko, tumeacha shughuli, mzee Kisatu katufuata, twende ng'ambo. Limamau ya pili, tumekuja hapa kumshughulikia mwanamke
Sawa jamani, hata kama lakini mtakiwa muite mwenyewe mkae naye pembeni.
Ngoja kwanza, tulia kwanza, tulia.
Acha nong'oneza.
Hata tuelewe. Wewe nyie samahani.
Wapi? Haina shida. Hatuwezi kuwaita hapa alafu tusiwape hela. Sawa? Sisi tutatoa.
Ili kitakiwa hapa ito. Mimi simeniona hali yangu eh. Hebu mniangalie jinsi nilivyo.
Nyinyi endeleeni, endeleeni jamani. Mnisaidie mwanamke mwenzenu, lakini hela ipo.
Mtatoa ngapi sasa?
Tunatoa hela. Jamani, wasemaji wasiwe wengi. Mimi nawafahamu mimi jamani, si ndio? Sasa hawa kundi lingine hili mimi nitaongea nao. Endeleeni tu. Yaani sielewi kabisa kwa sababu hivi juzi nimesikia watu wamekaa kabisa wanaongea kakonda kakonda, na nimejibana mimi nimesikia wanamzungumzia bwana harusi amekonda. Hivi amekonda au mwembamba? Mimi sielewi.
Hapo hata mimi sielewi sasa. Ni kweli kakonda au mwembamba? Maana hata mimi nimewasikia siku moja nimekaa nimepita nikasikia kakonda. Sasa sijui kama kakonda au mwembamba.
Sasa mimi sielewi kwa sababu dada yako anataka kumuua mwanangu. Hivi kakonda unafikiri atakuwa yuko vizuri? Bora angekuwa mwembamba, sio kukonda.
Wewe kamchukue wifi yako. Na mimi naenda kumchukua mshenga.
Wifi, unataka kuniulia mwanangu kwa sababu gani? Yule bwana bora angekuwa mwembamba, sio kukonda.
Sasa wifi kukonda tu ndo
Mshenga.
Mshenga, kwa nini unaniletea mtu kakonda na muoa mwanangu?
Yaani mtoto wangu mimi niliyemleta kakonda, anasema ana virusi au anasema
mimi sijui.
Maana afadhali wangesema mwembamba, lakini tunaambiwa kakonda.
Kakonda.
Sasa mbona mtoto hajawahi kuumwa yule?
Baba yake umemuuliza au wewe unajifanya kama mwanao?
Akasema yuko safi na wala hana matatizo.
Wewe una mtoto wa kike? Kwa nini usimpeleke kwa mwanao? Mtu unaleta
mtoto wa kike mmoja tu anaye huyu.
Yeye tayari kahitaji mtoto wenu, ndio maana kaamua kuja kwenu.
Ili amkondeshe kama alivyokonda yeye.
Lakini wifi kakonda ni mwili wake tu ndo alivyozaliwa.
Kakonda kama bora angekuwa mwembamba wifi.
Bwana ni mwembamba.
Mwanangu mimi nalia na dada yako.
ili jamani, Tukubaliane. Tutoe mzigo wa fitina. Twende tukapime kusudi yule mtoto aonekane yuko kwenye hali gani, lakini nasema kwamba vizuri zaidi nikisema mtu niamini. Vizuri twende akapime kusudi tujue.
Hilo ndio neno.
Minong'ono ya watu ni mingi. Mnasemaje?
Niepukane na lawama.
Lawama sisi tunani sisi maana sisi Tukisema tu watoto wafahamika Mbeya.
fanyeni hivyo. Ila mimi hospitali siendi kwa sababu nitakuwa naangalia shughuli hapa.
Hata mimi siendi kwa sababu wifi ndio utaenda kule ukasimamia.
Sasa itakuwaje?
Wifi anaenda. Wifi ataenda kwenye swala la kusimamia.
Anaenda
Sawa, mimi nitaenda.
Sherehe kama hivi mimi nafanyaje mimi?
Hata mimi ndio itabidi nisimame.
Sasa mimi naona haijaribika kitu sana. Sherehe yetu na sisi wamoja. Sasa tuangalie jinsi gani tutakavyokuambia.
Nendeni, nendeni.
Ngoja kaka.
Mimi nilikuwa naonelea vipi unajua?
Hamna ndoa hapa. Sema hapa hamna ndoa.
Hamna ndoa?
Mimi Bedui. Kaka bwana harusi akapime na bi harusi akapime. Hamna ndoa, mmenisikia?
Sawa. Na pesa yetu mama.
Hapa hamna kuondoka, ngoma piga, wale waende kutoboa hospitali, waje hapa wajue kakonda mwembamba kanenepa. Mmesikia?
Kakonda! Tunashukuru Bedui kwa kutusaidia.
Ile na Bedui ameliona Kaliona.
Nasema hivi.
Ile ameliona.
Bwana harusi akapime.
Kumbe na mapepo nayo wana akili eh.
Ila jamani hili lisemwa hili lisemwa hili.
Hata nyie muangalie. Subirieni, mbona tumuelewi? Hiyo ndio leo makubwa.
Ngwando mfanye na jipya. Vipi mama, limeisha eh? Safi kabisa. Kulikuwa na nini? Maana naona maana nasikia Bedui, Bedui,
Pole sana mamangu.
Wewe mnyanyua.
Simama bi mkubwa huyu Bedui naona aliingia.
Twende mama.
Msaidie je kumpelekea.
Wakapime Bedui.
Nyie subirini. Subirini. Subirini kwa kikundi wote mje hapa. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja tulie. Kaa chini kabisa. Bedui.
AMEKONDA, yeah, yeah. AMEKONDA. Yeah, yeah, yeah. AMEKONDA. Yeah, yeah.
Ndugu zangu, mmepima maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Kipimo kimeonyesha kuwa hamna maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Dokta, unasemaje?
Ni kweli kabisa kwamba hamna maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Nashukuru sana. Mungu wangu.
Lakini majibu haya hayatoshi.
Kivipi tena?
Huenda mkawa mpo katika kipindi cha mficho. Mkawa mpo katika kipindi cha mficho. Kwa hiyo mnatakiwa mrudi tena kwa ajili ya kupima baada ya siku 90. Kwa maana baada ya miezi hii mitatu kuanzia tarehe ya leo. Kwa hiyo mnatakiwa mrudi tena. Kwa sababu mmeniambia kwamba nyie mnatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo ni vyema sasa kila mmoja wenu ajilinde ili msiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na nakumbuka wakati mnaingia hapa kidogo kulikuwa kuna shida kuingia kupata vipimo.
Kulikuwa na timbwili, acha kabisa.
Sababu mlikuwa mnaogopa nini?
Si unajua tena.
Kwa hiyo sasa hivi majibu mmeyapokeaje?
Sasa hivi yani safi kabisa.
Sawa sawa. Basi mimi niwashukuru na niwapongeze. Lakini kumbukeni tarehe na wapeni kadi hii. Tarehe kama ya leo baada ya siku 90 mnatakiwa mrudi tena. Karibuni sana.
Asante.
Vipi mwanangu?
Tupo salama.
Kweli? Yaani nimefurahi ajabu. Manake mamako alivyokuwa ananilaumu mimi. Yaani nimekosa amani ghafla, lakini saa hizi furaha nilionayo hata sijui nikwambie mtoto wangu. Yaani naona kwanza hapa. Yangu nipokee.
Majibu yanasemaje?
Majibu ni mazuri. Yaani kuanzia bibi harusi, bwana harusi, wote ni wazima. Kaka.
Sasa hapa wifi, nafikiri hatulaumiani tena.
Shughuli endelee huko.
Shughuli yetu.
Eti amekonda we. Sema. Mlisema we, eti ni mwembamba we. Mwenzanu kamlavu jam na yeye amelavu we. Wenzanu wamependana. Wajisumbua. Eti mwenzanu kamlavu we. Na yeye amelavu we. Eti wenzanu wamependana.
Habari ndio hiyo hapa, nimeshasema hapa toki mtu bila hela. Mimi kama kaka ndo nimeshaongea hivi. Hapa toki mtu bila hela.
Huyo kazoea. Huyo kazoea huyo mambo yake bwana. Huyu mkorofi sana.
Wewe kishankupe sana.
Tumekuja Tumekuja mara kwanza Hela tumetoa.
Wewe kishankupe. Wewe kishankupe.
Tumekuja kuchukua mke. Oh, mnaenda mkapime.
Unaamua nini?
Maana sisi tumekuja kupima.
Wewe dada yako unampangia masharti dada yako.
Sawa. Kwa sababu gani? Sisi tumesema masala ya posa tumekuja kutoa. Haya, tumekuja kuchukua mke wetu kama tukapime. Yote bwana. Yote bwana.
Hebu ngoja. Wewe bwana. Wewe ndio unayataka. Umesikia? Wewe ndio unayataka. Wewe ndio sababu ya yote haya.
Wewe baba mwache baba. Baba basi. Baba basi baba.
Jamani, jamani, jamani. Yaani wewe. Mzee mimi nilishakwambiaga, angaliaga na
Umeona kanisukuma kaniangusha.
Mume wangu umekosa busara.
Umeona kaniangusha?
Unamkunjaje bwana harusi?
Habari
Unamkunjaje bwana harusi?
Hii si ndio habari ya kukonda.
Unataka kwenda kumpa shida mwanangu kule anakwenda kukaa. Mimi sitaki bwana, umeniuzi bwana.
Shida wapi bi mkubwa na wewe?
Wewe.
Kama hamtaki bwana
Na mimi nakwambia kitendo cha kufanyia hivi mimi yule namsaka hata kama dada yangu.
Yaani wewe.
Mama, hata bi harusi mwenyewe hana busara. Hawezi kumsukuma baba yetu hivi. Alafu mbele za watu watu kibao.
Eh, Ananiangushaje mimi mkwewe?
Huyu ana busara, huyu ana busara.
Mimi mkwewe ananiangushaje mkwewe?
Unamlea vibaya huyu.
Kwa nini kuomba hela ukaniona sina busara?
Huyu unamlea vibaya huyu.
Sasa mimi nimeshaongea ni vipi bakeni na sherehe yenu mimi naondoka.
Mama, mimi nishasema huyu anaharibu sherehe. Nishasema, nimeshamwambia
Baki na sherehe yenu mimi naondoka na sitaki tena.
Huyu mfungie ndani
Mbegu mbaya kabisa ile, mbegu mbaya kabisa.
Tutaona.
Mama vipi? Wewe. Mama basi mama acha. Ondoka. Ondoka bana. Mama inatosha mama.
Piga na
Wewe ondoka. Mama inatosha mama, twende turudi. Achana naye yule mama yule. Wewe.
AMEKONDA ye ye ye. AMEKONDA ye ye ye. AMEKONDA